Kisiwa Panza, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba. Kunasadikiwa kwamba kuna watu wa familia tofauti wamekula chakula kinachosadikiwa na wataalamu kwamba kina mchanganyiko wa sumu. Sasa baadhi ya wanafamilia walipelekwa hospitali ama kituo cha afya cha Kisiwa Panza, baadaye kuonekana hali imebadilika, wakapelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Abdalla Mzee. Na ni kweli mpaka sasa nazungumza na wewe ndugu mtangazaji, tayari wameshafariki watoto wanane kwa mpaka sasa, na wengine wanakwenda kupata matibabu wakirudi, lakini bado wengine wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Abdalla Mzee. Lakini kwa sasa hali inaendelea vizuri na bado watu wanaendelea kuvitumia vituo vya afya, hususan kituo cha afya cha Kisiwa Panza, lakini hospitali ya rufaa ya Abdalla Mzee wanaendelea kuitumia. Sasa kwa niaba ya Wizara ya Afya, Ofisi ya Elimu ya Afya Pemba, natoa wito kwa wananchi wanaoishi Kisiwa Panza na wengine ambao hawaishi Kisiwa Panza, basi wanapoona dalili yoyote ya mgogoro wa afya zao wakimbilie kituo cha afya ili kupata ushauri, lakini pamoja na matibabu. Wasichukue hatua ya kutumia tiba mbadala, na maana kwamba kutumia mitishamba na dawa nyingine ambazo hazijathibitishwa kitaalamu.
Mipango ikoje sasa ya Wizara ya Afya kuhusiana kwamba wamenusuru vifo visiendelee katika maeneo ya Kisiwa Panza?
Mipango ni mingi tuliyoipanga ndugu mtangazaji. Moja ni kuendelea kutoa elimu ya afya kwa jamii, na ushahidi wa hayo asubuhi tumezungumza kupitia redio Jamii Mkoani moja kwa moja na wananchi, lakini pia mikutano ya hadhara tumeshaipanga mbalimbali katika kisiwa kile cha Kisiwa Panza. Asubuhi timu yetu ya afya ikishirikiana na vitengo tofauti kikiwemo kitengo cha mwenendo ya maradhi, kitengo cha kuangalia afya na mazingira, kitengo cha elimu ya afya, lakini kitengo cha mwenendo wa maradhi pia walishirikiana na kitengo cha EOC. Walikwenda timu nzima kule Kisiwa Panza, lakini wakenda wakakaa kwa pamoja wakatoa elimu kwa jamii. Lakini na kesho asubuhi tumeandaa tena mkutano mwingine wa hadhara ambao tutahutubia kule Kisiwa Panza kuzungumza na wanajamii wa Kisiwa Panza kutokana na kadhia hii iliyojitokeza.
Ushauri wako ni upi kama ni mtu ambaye unasimamia masuala ya elimu ya afya hapa kisiwani Pemba?
Ushauri wangu ni kwamba tuendelee kuamini wataalamu wetu wa afya, lakini jamii waendelee kutumia vituo vya afya kwa kupata huduma mbalimbali na kuacha kutumia tiba mbadala. Kila kitu kinawezekana, tutumize wajibu wetu.